Lile cheza golikipa, mpira unakwenda moja kwa moja ndani ya nyavu. Azizi Andabwile Mwambalaswa.
Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa zaidi wiki hii tutaangazia mchezo wa hatua ya awali wa ligi ya mabingwa dhidi ya Wiliete Benguela pamoja na mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC wa Yanga dhidi ya Pamba Jiji FC.
I love you Yanga. Nafasi nyingine, piga shuti lile, cheza golikipa, mpira unakwenda moja kwa moja ndani ya nyavu. Pamoja na kujinyoosha afanye chochote kitu, lakini ngoma imemkatalia. Alikaba mwenyewe, akapiga mwenyewe. Kipa aliruka kwa kadri alivyoweza, lakini haikusaidia chochote kitu. Boli limekwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Yanga wanatangulia hapa, akiwanyanyua mamilioni ya Watanzania na wana Afrika Mashariki. Kapoteza migizo ndani, geuka nayo Maxi Mpia Nzengeli, itoa nzuri, Edmund apiga chini chini, chuma cha pili, chuma cha pili alikuwa nje tu bwana mdogo na goli lake, goli lake la kwanza la kimataifa kwenye jezi ya timu ya Yanga. Edmund John alionekana mapema tu kwenye umri mdogo akicheza timu ya taifa vijana chini ya umri wa miaka 17 2019. Walikuwa nao mpira ule, Daniel Nicholas akajikuta anapoteza. Maxi Mpia Nzengeli akamwona kijana Edmund John alipo, yeye hakutaka hata kutuliza wala kujiuliza, akaupiga ukitambaa kile kile kimo cha nyoka kama ambavyo pasi ilikuja ya chini chini, naye akaiunga mkono hoja, akatoa shuti la chini chini limekwenda nyavuni, wananchi wakipata goli la pili kwenye ardhi ya ugenini. Konte katikati pale ameonekana kupashika kwa dakika hizi alizoingia. Imekuwa kibendera kiko chini kule. Nafasi nzuri sasa kwa Prince Dube Mpumelelo kusahisha makosa yake yote. Dube! Prince Mpumelelo Dube mara baada ya kosa kosa nyingi mwenyewe amefurahi kweli kweli. Pasi maridadi ile alikuwa naikwa, akageuka nayo akaingia nayo ndani, wakati huko kujiamini kabisa bila uoga wowote. Golikipa alivyosogea tu akapishana nao mpira ule kama mtu ambaye amepishana na gari la mshahara. Unaacha kazi, unafika kwenye geti la kampuni, gari la kuleta mshahara ndo linaingia. Aya, ndo umeukosa huo. Goli tatu kwa wananchi.
Yanga Sports Club Jumamosi wiki hii itacheza mechi ya marudiano na Wiliete kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika mchezo huo, Yanga inahitaji sare tu au kama ni kupoteza basi wafungwe mabao 4-0 ndipo wataaga mashindano. Kinyume na hapo watasonga mbele. Kuelekea mchezo huo, kocha wa Yanga Romain Folz amesema watahakikisha wanafanya vizuri.
So the preparation for that game, as I often say, is like any other game, whether we play in the league, Champions League or any other cup, we give the same level of focus, care and dedication to every opponent that we play, home or away. So preparation has been going well. Obviously, we have to deal with the fact that we're playing games very quickly after one another, but it's the reality of our season, so we're ready for that. But the preparations are going very well, and we're going to do our very best to give a strong performance. It's a solid performance away against a very good team. I think that sometimes we tend to minimize the quality of the opponents. It's a good opponent. They did very well in their domestic league last season. They have a good team. They have very good players. So it also speaks for our performance going over there and get that result. When it comes to this game, as I often say to the players, the question is, can you do better than what you've done previously? And that's what we're going to try to do, and we'll prepare accordingly.
Kwa upande wake, meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Kamwe amesema wamejiandaa vizuri kucheza mechi hiyo.
Mchezo wa kwanza tumecheza Angola, tumeshinda kwa goli 3-0. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini mchezo wa marudiano ni siku ya kesho na utaanza majira ya saa 11 kamili jioni. Wageni wetu Wiliete tayari wameshawasili nchini, waliingia siku ya jana majira ya saa 10 jioni. Wamesha enjoy hewa ya Dar es Salaam na mmewasikia hapa kwenye press conference yao, bado hawajakata tamaa, bado matumaini yao kwenye kupindua meza yako juu kweli kweli. Wanaamini wanayo timu ya kuja kuishangaza Afrika kwa kupindua magoli 3 Benjamin Mkapa dhidi ya Young Africans Sports Club. Ni jambo zuri na ni mentality nzuri kimpira na linatusaidia sisi kama Young Africans Sports Club kuto kubweteka hata kwa 1%.
Tumeshinda goli 3, yes, lakini bado hatujafuzu kwenda kwenye hatua inayofuatia. Tunafuzu vipi? Ni kwa kuzimaliza dakika 180. Mchezo wa nyumbani Benjamin Mkapa. Utamu sasa wa mchezo huu umeongezeka kidogo, kuna flavor imeongezea kwenye mchezo huu. Tumecheza mechi ya ngao ya jamii, tumeshinda goli 1-0, Yanga haichezi vizuri. Tumecheza ugenini dhidi ya Wiliete ya Angola, tumeshinda goli 3-0, Yanga haichezi vizuri. Tumerudi kwenye ligi dhidi ya Pamba, mechi ya kwanza tumeshinda goli 3-0, Yanga haichezi vizuri. Na haya ni maoni ambayo yametoka kwenye platform mbalimbali. Wako wana Yanga wametoa hayo maoni, wako waandishi, wako wachambuzi, wako watu wasiojua hili wala lile, nao wametoa maoni yao. Na sisi kama taasisi tumepokea maoni yote, yale ambayo ni mazuri tumekwenda kuyafanyia kazi, yale ambayo tuliona hayana maana tumeachana nayo. Sasa mazuri ni yapi ambayo tumeyafanyia kazi? Kilio kikubwa cha watu ambao walikuwa wanaifuatilia Young Africans Sports Club ni kwamba Yanga haichezi ule mpira wake. Kuna kitu kama kwenye mfumo hivi hakijakubali bado. Bado kuna vitu watu walikuwa wanavi-expect kwa Yanga bado hawajaviona. Niko hapa kuwahakikishia. Niko hapa kuwahakikishia mashabiki, wanachama, wapenzi wa klabu hii na Watanzania kwa ujumla wanaopenda mpira, mfumo tayari umekubali. Mfumo tayari umekubali. Siku ya kesho ni sawasawa na kwenye familia, ule usiku ambao mnalala kesho mnaamkia Krismasi au mnaamkia sikukuu ya Eid. Ikifika asubuhi, cha kwanza ukifungua kabati unachukua nguo yako nzuri zaidi ili uweze kupendeza. Na sisi hivyo hivyo kesho Romain Folz ameingia kabatini, amechukua nguo yake ya kupendeza. Na kesho kile kiu ambacho mko nacho, ile shauku ya kuiona Young Africans ikiwa imefungulia booster zote, kesho Benjamin Mkapa, ili jambo linakwenda kuonekana 100% na uhakika.
Nao wachezaji wa zamani wa Yanga Sports Club wametoa maoni yao kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Wiliete Benguela ya Angola ambao utapigwa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, huku wakisema hautakuwa mchezo rahisi kwani wapinzani wao watakuja tofauti na mchezo wa kwanza.
Gemu imekwisha dakika 45. Tunaweza tukasema bado dakika 45. Kizuri ambacho Yanga wamekifanya ni kushinda ugenini goli 3. Kwa maana hiyo nadhani Wiliete watakuja hapa kwa kujipanga zaidi yani. Maanake ukija kaangalia wamepoteza mechi wakiwa nyumbani. Sasa na wenyewe watataka kuja yani kama vile kurevenge yani, kwamba inawezekana na hata sisi tukashinda tukiwa ugenini. Kwa maana hiyo nadhani kikubwa zaidi ni concentration sasa hivi ya wapenzi na wanachama wa Yanga kuisapoti timu yao, kujaa kwa Mkapa kwa wingi kwa ajili ya kuwapa motivation na nguvu wachezaji wao kwenda kupigana na kupata matokeo tena yakiwa mazuri zaidi. Ukija ukaangalia uje Yanga Afrika msimu uliokwisha wa kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa maana hiyo, kwa kikosi walichokuwa nacho, nadhani Watanzania, wanachama, wapenzi wa Yanga Afrika kwa sasa hivi wana matumaini makubwa sana, yani angalau kwa msimu huu timu ifanye vizuri. Sasa utafanya vizuri vipi? Inabidi ufanye vizuri kwa kupata sapoti ya wanachama na wapenzi wako. Sasa nadhani wanachama au watu wa Yanga wasifikirie kwamba gemu imekwisha. Kikubwa zaidi ni kwenda kwa Mkapa pale kuisapoti timu yao, kuwasapoti wachezaji wao ili angalau kuianza safari sasa ya kutafuta makundi na kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa yani.
Unapoisapoti timu yako kuanzia hatua za awali, nadhani ile inakuwa inawapa nguvu wachezaji kwenda kupambana, kwenda kufanya vizuri, angalau kwenda kwenye makundi na kwenda kufanya vizuri angalau kufika robo fainali au nusu fainali ya klabu bingwa. Ndio kitu kikubwa ambacho kinahitajika kwa sasa hivi.
Lazima mechi iwe ngumu kwa sababu hawezi kuingia tena na game plan ile ile, lazima atakuwa wamebadilika. Kwa hiyo Yanga wajiandae kwa mabadiliko ya timu pinzani. Lazima watakuja na mabadiliko lazima. Mtu hawezi kuingia na silaha zake zile zile, haiwezekani. Kwa sababu alishafeli mara ya kwanza, basi hawezi kuja tena na vile vile. Lazima atakuja na mabadiliko naye. Kikosi ni kizuri kwa sababu kuna rotate nyingi na kila position ina watu wawili wawili, watatu watatu. Kwa hiyo safari hii naona wamejiandaa kimashindano, mashindano yote ambayo wanashiriki Yanga. Naamini kabisa watafika mbali.
Ni waase wachezaji wa Yanga au timu ya Yanga kwamba mechi bado haijaisha, kwa sababu wao wameshinda kule na nao wanaweza kaja kushinda kwetu. Kwa hiyo cha kwanza wawe makini na waangalie kwamba wanaendeleza vipi ushindi ambao waliupata toka mwanzo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda itakuwa rahisi sana, na wao pia wanakuja wanataka kupata pointi ili waendelee na mashindano. Kwa hiyo cha kwanza Yanga inabidi wawe makini na wajitolee, waone kama bado mechi haijachezwa, ni kama mechi ya kwanza. Nafikiri wakifanya hivyo watapata matokeo mazuri. Kwanza wachezaji wengi ni kama wapya, kwa hiyo muunganiko ule bado haujapatikana vizuri. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyoona wakiendelea muunganiko utakuwa ni mzuri. Timu sio mbaya, timu ni nzuri. Niwaombe mashabiki wa Yanga waisupport timu yao, waipe wawe kitu kimoja. Nafikiri wakifanya hivyo, unajua mashabiki ndo kitu muhimu sana katika timu. Kwa hiyo wasiwadhihaki wachezaji, wawape support, nafikiri watafanya vizuri.
Yanga ikashuka tena dimbani katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Pamba Jiji na kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Mabao yaliyofungwa na Lassine Kouma dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza, huku bao la pili likifungwa na Maxi Nzengeli dakika ya 62 na chuma cha mwisho kikifungwa na Mudathir Yahya dakika ya 91.
Ekwa! Jaribio lake ni zuri, lakini halikufaa, limekwenda nje ya target. Alifanikisha kuvusha katika ukuta, lakini hakulipata lango. Celestin Ecua, hivi ndivyo ambavyo aliteswa Shapan Siwa na Bakari Mwamnyeto. Na hapa ni Kevin Nashon Naftari Alitan, chenga ya mwili kama anaenda huku hivi, lakini wapi, si huku. Afu hili ni darizi ambalo alilikubali tena Shapan Siwa. Siwa akateswa mara mbili na captain. Haya, wamepokwa mpira ule, Celestin Ecua akaupitisha mpira ule, Zimbwe anaumina cross ndani kule, anacheza kwa kichwa akiokoa, ni kona. Haya, anaminwa kona ndani kule katika nafasi. Oh, wow! Ni Celestin Kouma Magic. Yanga mambo yente, Yanga unstoppable. Kamara huyo amepata tabu, kila Kamara ataumbuka katika uwanja wa Mkapa. Ameucheza mpira kwa kichwa moja kwa moja. Lassine Kouma Magic amejaza ndosi ya moto, ndosi ya nguvu inaimejaa kambani moja kwa moja. Hawa ni wagonga nyundo wa Jangwani pekee la mchezo mpaka sasa. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. NBC Premier League kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Muda wote kipenga kitapulizwa kuanza mtanange huu. Karibu sana Benjamin Mkapa, karibu sana NBC Premier League. Ni mchezo wa raundi ya pili. Kadi ya njano anaonyeshwa mfungaji wa bao pekee la mchezo mpaka sasa, Celestin Ecua, nyota ambaye msimu jana alikuwa na mabao 7, assist 9 kwenye kikosi cha Stade Malien.
Alikutana na Celeste na Alassane Lassine. Edmund kapitisha pasi nzuri ile, imepokelewa Israel Patrick akajaza ndani, Boyeli off target. Anti Popo Boyeli, ilikuwa ni cross nzuri imejazwa ndani, ni yeye huru, ameruka akaupata mpira. Dumbia wamepitishwa katika njia kwa Max Nzengeli, cross imejaza ndani katika nafasi Edmund John, jaribio lake limekwenda nje ya target. Ilikuwa nafasi nyingine nzuri kwa wananchi, wameitengeneza kupitia Max Nzengeli, alimimina cross ile ikamkuta Edmund John, inamimina cross ndani huku Henry Atonja ndani ya box. Mwamuzi kapuliza kipenga kwamba ni madhambi ameyafanya Henry Atonja. Mpira mrefu ulinyanyuliwa ukaingia ndani ya box, lakini wote wakiwa pale chini. Anampitishia Edmund John kwa Zimbwe tena katika nafasi na ujaza ndani, goal! Atasa! Atasa! Unaumia ukiwa wapi? Ni Max Mpia Nzengeli, former MVP wa Linafoot. Ilikuwa ni Anti Popo Boyeli akutane nao au ni Max? Max akamwambia mkongomani mwenzake, niachie mimi hii. Zimbwe Junior once again kwenye asisti. Msimu jana asisti 4 na bao 1. Msimu huu tayari mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC anaandika assist yake ya kwanza. Mwamnyeto, Yonta, Yonta atakupiga mpira, amekataliwa, amechelewa kufanya maamuzi. Sekunde zilikuwa nyingi za kujiandaa. Ibrahim Abraham ameujaza ndani kule, unaondoshwa. Abdullahi Yonta alikuwa anachelewa kufanya maamuzi, ni kama alikuwa na mawazo mengi mengi hivi, lakini Azizi Andabwile akamwambia nimeucheza huo, nilichokicheza ni mpira. Zouzoua Pacome, Zouzoua kapiga vibaiskeli kapita. Pacome Zouzoua yuko na mpira bado, Zouzoua amekataliwa na imetafsiri kama dhambi ameyafanya Kelvin Nashon. Una kibarua kigumu kweli kweli unapokwenda kumkaba Pacome Zouzoua, namna ambavyo alikuwa anapiga vibaiskeli Kelvin Nashon akajikuta anakosa mpira, anakosa mwili, lakini hii akamwambia hapana, na ichukua kwa namna yoyote ile. Maxi anakataa golikipa. Mwamnyeto ameanza tena kwa Pacome Zouzoua, amerejesha tena ulikotoka, ameuacha upite. Mudathir kwa Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua kapiga kibaiskeli kimekataliwa, na imina ndani huko katika nafasi Mudathir, haya basi, simu zinaita jioni, anapiga simu kama kawaida yake. Ni Young Africans ya asali na maziwa, ni Young Africans, ni Green and Yellow Nation. Angalia dharau namna ambavyo anazionyesha Pacome Zouzoua, anaonyesha kwamba hawa ni wangu na wamudu, akaijaza ndani na Mudathir Yahya kufanya ajiza, akaweka mpira kambani.
Nao mashabiki wa timu ya Yanga wametoa maoni kuhusu kiwango cha timu yao pamoja na kuwasihi wanachama na mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi katika mchezo ujao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wiliete Benguela ya Angola.
Kwanza tunakuchezea mpira ambapo wewe unavokuja. Ukija timu yako tunaiona labda inacheza rafu, tunakupangia watu ambao wa kazi kwelikweli, kwa sababu sisi tuna kikosi kipana ambacho tunaweza tukacheza kwa mpira wa aina yoyote. Na nilivyomuona kocha wangu, yani kila siku tunavyozidi kwenda ndo kila siku tunavyozidi kuwapa dozi watu. Ina maana kwamba sasa hivi mimi naona tuko vizuri kuliko kipindi chochote, kwa sababu tunaona makocha walivyokuja, mechi za kwanza wanatoa suluhu, mechi kubwa kama zile Simba na Yanga wana suluhu, lakini mechi kocha huyo aliyokuja naona Simba na Yanga tumemdunda, naona timu nyingine ligi tumeanza vizuri, tuna pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo mimi naona timu yangu inacheza vizuri. Mashabiki wenzangu wa Yanga nawaambia kitu kimoja, ni kwamba timu yetu ni nzuri, tuna kocha kijana, tuna uongozi ambao kuanzia benchi la ufundi wote ni vijana, Na nawaambia tu kwamba tarehe 27 tuna mechi ya kimataifa. Naomba watu wajae uwanjani. Tuje kwa sababu hakuna timu inayofanya vizuri Tanzania kama Yanga. Sasa kama timu inayofanya vizuri kama Yanga, alafu kama wewe unakuwa uje uwanjani unakuwa huna sababu yoyote. Kwanza ukija uwanjani unaisupport klabu yako, unaipa pesa klabu yako, unaponunua jezi za Yanga pia unaipa manufaa klabu yako. Kwa hiyo tujae uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 27 tuje kuwazomea wapinzani, kwa sababu wewe mshabiki ni mchezaji wa 12. Sasa wewe kama unakopa upo ni mchezaji wa 12, ina maana unakuwa kwamba umeangusha timu yako. Utailalamikia ukiwa pande ipi wakati wewe ndio unaiangusha timu yako? Kwa mimi naomba mashabiki tuje kwa wingi uwanjani.
Nadhani kuna wachezaji wengi wapya na umeona kikosi cha kwanza mwalimu alivyokuwa amepanga. Itakuwa mchoyo wa fadhila kuangalia mwalimu kikosi chake alivyokuwa amekipanga na kimeleta matokeo. Mimi naipa 100% timu yangu. Jana ndo tumefungua ligi. Naamini 100% tunaenda kutetea ubingwa wa ligi kuu hii hapa. Na hata mechi ya Jumamosi, mimi nadhani tutashinda goli ya zaidi ya zile ambazo tumeshinda kwao. Hivyo wachezaji wageni wameingia karibu 6, nadhani nyinyi wenyewe mnaona. Baadaye mwalimu amekuja kuleta kikosi na imeonekana kabisa mpira unavyochezwa unaonekana kabisa, sisi tunaelewana. Kwa hiyo nadhani tuwape muda wale wachezaji wapya au wachezaji wengine wa zamani, nadhani wameshazoeleka zaidi, lakini mimi nina imani na kikosi changu kitafanya vizuri na tutatetea ubingwa.
Yanga ya msimu uliopita na msimu huu, hii ni hatari zaidi kwa sababu ni timu ambayo ipo, alafu hata sisi mashabiki hatujui atapangwa nani. Na timu hatari ndio inatakiwa iwe hivyo. Na hii timu ni timu ya kuwachanganya wapinzani kwa sababu tuna wachezaji quality, mchezaji yoyote ana uwezo wa kuanza, hakuna mchezaji mwenye uhakika wa namba kwa sababu kocha ni mpya, lakini unaona dozi tunazotoa na mpira tunaocheza ni mpira mzuri, mpira ambao unaburudisha, lakini pia tunashinda. Kwa hiyo sisi ndo mashabiki wenye furaha zaidi, naweza nikasema Afrika nzima, kwa sababu timu yetu ina uwezo mkubwa. Tumecheza michezo mpaka sasa minne. Tumeweza kuscore magoli 10 nadhani, na tumeweza kufungwa goli moja ambalo tumejifunga sisi, tumeamua kujifunga, sio kama wapinzani walitufunga. Kwa hiyo hii ni timu ambayo inakuonesha taswira ya ushindani, inakuonesha kwamba hata kimataifa tunaweza tukafanya kitu kikubwa kuliko msimu uliopita. Kwa hiyo ni timu nzuri, sisi kama wananchi tunajivunia. Tunawaita mashabiki wenzetu wale wa mikoani, lakini ambao tuko Dar es Salaam na mikoa mingine ya karibu, tuje kwa wingi tarehe 27 tuisupport timu yetu, twende tukampige nyingi Benguela ili warudi kule Angola wakawe mabalozi wetu kule Angola.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.
I love you Yanga. Mwah.